Namna gani Mtume alipambana na ubinafsi? Ubinafsi ni kitu chenye kubugudhiwa. Ubinafsi maana yake ni mtu kutoishi kwa sababu ya wenzake, ni mtu kuishi kwa ajili yake tu. Huo ndio ubinafsi. Maana ya haraka haraka, ubinafsi ni mtu kuishi kwa ajili yake na aishi kwa ajili ya wenzake. Maana fupi ya ubinafsi ndio hiyo. Inawezekana ikawa ni maana shamili. Unapenda watoto wako tu wawe vizuri kuliko watoto wa mwenzio. Unapenda familia yako tu iwe bora kuliko familia za wenzio. Unapenda kijiji chako tukiwe imara kuliko vijiji vya wenzio. Huo ndio ubinafsi, umimi. Upendi kugawana na wenzako ulivyokuwa navyo, na kasifa hii ndio inafanya watu wawe wezi, wawe na roho mbaya, wawe matapeli, wacheza kamari na mengineyo yote. Yaani mabaya yote yanaanzia hapa, kujipenda mwenyewe, hubu dhati. Na wale ambao walisifika na sifa hii za ubinafsi si watu wachache, bali ni wengi. Walikuwa na ubinafsi wa kikabila, wa kieneo, wa kushirikiana katika ukoo mmoja. Kila mmoja alikuwa anatamani mambo yote mazuri yaingie kwenye familia yake, aidha kwenye ukoo wake. Wa inama ishtiraku fi maana au wasfi muayyan yaj'alu mushtarikin yataawanuna wa yatanasarun, jambo ambalo linapelekea wale watu wa moja wakiwa wanashirikiana na kusaidiana, ima katika haki au katika batil, ili mradi maslahi ya yale yatarudi kwa wao. Na hata utawala wao unakuwa kwa mujibu wa msingi huu. Ona pale wakati mtu mmoja alimpiga kwa bahati mbaya muhajiri, qala al-ansaru ya lal-ansari, wakaitana enyi maansari. Waqala almuhajiri ya lalmuhajirin, enyi wahamiaji, kwamba kila mmoja aliita kundi lake. Hakuna aliyegundua kwamba yale makosa ni ya kibinadamu yamejitokeza vitani. Ametokea mmoja amempiga mwenzake. La msingi linalotakiwa ni kufuta lile, watengeneze umoja wao kama Waislamu. Lakini kila kundi lilijigawa, wale wenyeji wakajiita wenyeji na wale wageni wakajiita kwa ugeni wao.
Ili waweze kupambana. Yani hapa sasa waliacha dini wakawa wameingia katika ubinafsi wao. Mtume alipambana na jambo hili. Na ni mambo ambayo tuko nayo katika maisha yetu ya kila siku. Mtoto wako akielezwa ubaya aliyokuwa nao, wewe unatangaza hapendwi. Mwisho ya yote unasikia watu washachoma moto. Fasamia nabii sallallahu alayhi wasallam faqala, Mtume akasikia akasema, dauha fa innaha muntinna, acheni kauli hizo, hakika kauli hizo zinanukisha midomo yenu. Ubinafsi ni kitu ambacho kinaozesha maisha ya mwanadamu, kinaharibu maisha haya na kuyafanya kuwa ni maisha magumu mno. Mtume alikanusha watu kuitana kiukabila, kiujimbo na kinafasi zao. Katika mambo ambayo yanahisisha maana ya ukabila, pamoja na kwamba ibara iliyoitwa imeitwa kwa ibara ambayo ndani ya Qur'ani ipo, wa huwa muhajirin wal ansar. Walmuhajiri istansara bilmuhajirin, wale waliohamia Madina walitaka watu wa Maka wenzao waende wakapambane na wenyeji zao. Pamoja na kwamba hawa muhajiri ndio iliyotokea bahati mbaya kwa wao na kuwakwaruza wale maanswari. Answari mmoja alipigwa na silaha kutoka kwa muhajiri kwa njia ya bahati mbaya, lakini muhajiri alihisi kafanyiwa makusudi. Kama vile kuita kwake huku, yeye anahitaji msaada kwa sababu wale walikasirika. Kwa hiyo akawaita muhajiri, jamani, napigwa na hawa wenyeji zetu. Na wale wenyeji wakawaita wenyeji wenzao, jamani, sisi tumeshapigwa tayari, tunavyooji wanatuitia makundi, kwa hiyo na sisi tuamke. Hawa wageni wamefika sehemu mbaya. Wakadhalika al-ansar istansara bil ansar, hivyo hivyo maanswari nao wakataka kusaidiwa kutoka kwa maanswari wenzao ambao wanashirikiana katika sifa moja ya uanswari, uwenyeji. Kupambana na kundi jingine ambalo ni la wageni. Maana wanakusanya kwenye neno moja wakiitwa Ansar. Na ilikuwa haki ya wale watu wawili ni lazima mtu atake msaada kwa mwenzake, watake nusura kwa Waislamu wote na si kwa kundi maalumu.
Mlinganio huu ambao Mtume aliuleta kuwaambia daua fa innaha muntinna, acheni hilo jambo, ni jambo lenye kuvunda, linatoa harufu mbaya. Ndo haya maisha tunayoishi nayo. Huyu akifungia mikono yake kwenye swala shingoni, anamwambia mwenzake anayefungia tumboni, nafungia kwenye mavi. Ndio ni ujinga, kwani mavi si ndo najisi? Damu nayo najisi pia. Lakini vitu hivi vinapata unajisi wakati gani? Vikishatoka kwenye mwili wa mwanadamu. Hiyo ndio elimu. Damu ni najisi, lakini ikiwa ndani ya mwili wa mwanadamu sio najisi. Mkojo ni najisi, lakini ukiwa ndani ya mwili wa mwanadamu sio najisi. Mavi ni najisi, lakini ikiwa ndani ya mwili wa mwanadamu sio najisi. Matapishi ni najisi, lakini yakiwa ndani ya mwili wa mwanadamu sio najisi. Mwanadamu ndani ya mwili wake amekusanya hizi najisi za aina nne. Tuko pamoja? Mwanadamu ndani ya mwili wake amekusanya najisi za aina, ana mavi, ana mkojo, ana matapishi na ana damu. Zikiwa ndani sio najisi, ila zikitoka ndio nini? Ndio najisi. Sasa kwa maana hiyo, hakuna mtu anaweka mikono yake ndani ya mwili wake ambaye kaweka maeneo salama. Kwa haya maneno tunaambezana ni maneno ya kijinga tu, sio maneno ya kitaaluma. Ili iwe najisi lazima itoke kwenye ule mwili uliopo ile najisi, si iwe ndani. Ikiwa ndani sio najisi tena, ndio mwili wa mwanadamu ambao ndo anasimama nao kuswali nao hapa. Sasa kama akishika tumboni kashika kwenye mavi, basi asije kuswali kabisa mwenye tumbo. Yaani kila mwenye tumbo maana yake hatakiwi kuswali kwa sababu tayari ni najisi. Inawezekana? Kuna mtu anatakiwa kuswali kwa sababu hiyo basi? Kuna hoja zinatolewa, sio hoja za kielimu, ni hoja kama za kijinga fulani. Hata tunavyopambana kwa sababu ya mwandamo wa mwezi, yale maneno yanayotumika si maneno ya kielimu, kama vile kusema tofauti ya mwezi iko Tanzania tu. Narudia kusema neno hili mara nyingi, Tanzania hawajawahi kutunga kitabu chochote ndio cha lugha ya Kiarabu kinachoeleza miandamo ya mwezi na vitu vinginevyo, bali vitabu vimetungwa nje ya Tanzania. Ndio Mtanzania anashika kitabu kupitia maandishi ya watu wengine. Hata Mtanzania akitokea akiwa anasoma maulidi, hakuna kitabu cha maulidi kimetungwa Tanzania. Ndio, hakuna kitabu cha maulidi kimetungwa wapi? Tanzania. Kitabu hiki vimeletwa na mifumo hii imeletwa na hao hao ndio wametunga kitabu cha kukataza maulidi, hao hao, alafu vimeletwa. Yule aliyenukuu kwamba mimi sisomi maulidi, kitabu hakikutungwa Tanzania, na yule aliyenukuu mimi nasoma maulidi, Pia kitabu hakikutungwa Tanzania. Sasa usimnasibishe mtu wa Tanzania na hiyo maulidi, na wala usimnasibishe mtu wa Tanzania na hao wanakataa kusoma maulidi. Si wote tumenukuu mawazo kutoka sehemu nyingine, tunaishi na mawazo hayo. Haya, nyinyi mnagombea nini? Hamna. Utakuwa ugomvi wenu mnagombea ni ujinga. Huo ndio ugomvi wenu. Mtachokuwa mnagombea ni ule ujinga. Inafika mtu hatua Tanzania akiona kitabu cha maulidi anachukua anachana, na hali ya kuwa anajua kitungwi hapa, vinatungwa huko hapa vinaletwa. Kwa hiyo hata ukichana utakuwa uende kule ukafunga ule mtambo unafyatua vile vitabu. Kwa kuwa una akili unapambana na kitu ambacho sicho. Yaani ile maana yake ni akili mbovu. Kwa sababu kitabu kile hakitungwi Tanzania, hapa kinaletwa tu. Ukikichana hujazuia kisiletwe, ndio. Kwa hiyo hamna unachokomoa. Tuwe makini, hawa mashehe wasituyumbishe. Yaani hawa wote wamenukuu ibara kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo asikwambie hii kwa sababu ya Tanzania. Na wewe pia ujiulize siku ile ile, pengine kuna Wakenya wengine hawakuswali, nako kuna BAKWATA. Pengine kuna Wayemen na wao hawakuswali, Yemen nao kuna BAKWATA. Ndio utajua huyu anakuambia unasubiri mwezi wa BAKWATA, huyu muongo, hajui anachokiongea, unaye mjinga. Yaani mtu akikwambia unasubiri mwezi wa BAKWATA, mwambie katika wajinga na wewe umo, kwa sababu unamwambia Yemen hawajaswali kuna BAKWATA. Si mnanifahamu? Sasa hii tunaambiwa daua fa innaha mumtinna, acheni kauli hizo za kibinafsi, kwani hiyo ni kauli, ni ishara mbaya, inanuka, inaleta madhara, imeshaoza hiyo. Kauli za kibinafsi ni kauli zilizooza ambazo kilichooza kinaleta madhara. Ndio istiara iliyotumika, eh? Inaleta madhara, itawatesa. Daua fa innaha muntina, acheni hizo. Mtu kaamua kufunga leo, mwache afunge. Anafunga kesho, mwache afunge kesho. Sawa, usije kujitia kwenye kundi ambalo wewe haumo. Vitabu hivyo vyote tulikuwa tunanukuu kipindi fulani tunasoma fiki hapa, tulikuwa tunanukuu ibara kutoka wao wenyewe, ndio wameshindana tena mpaka maswahaba, alafu kila mmoja akabaki na msimamo wake, ndio? Ibn Abbas alibaki na msimamo wake na Muawiya akabaki na msimamo wake. Umeona? Wote maswahaba, eh? Muawiya sahaba, Ibn Abbas sahaba, lakini kila mmoja alibaki na msimamo. Na hata Kuraibi alibaki na msimamo wake. Unataka kuniambia kule nako kulikuwa kuna BAKWATA? Sheikh Ahmad, BAKWATA alikuwepo? Ibn Abbas akukubali mwezi uliotangulia ulionekana mapema. Alimuuliza Kuraibi, kule mwezi mliuona lini? Alisema raainahu lailata aljumaa, tumeuona usiku wa kuamkia Ijumaa. Lakini akahala Muawiya, naam, raa Muawiya waraahu nas, Muawiya ameuona na watu wengine wameuona, waswamu na wamefunga. Ibn Abbas akasema walakinna raainahu lailata sabti, ndio, lakini sisi tumeuona usiku wa kuamkia Jumamosi. Wala hawakujadili kwani duniani kuna miezi miwili. Bado tunarudi kwenye mjadala wa kijinga. Kwani duniani kuna miezi mingapi? Huo mjadala wa kijinga pia. Mjadala uliokuwepo, nyinyi mmeuona lini? Sio kuna miezi mingapi. Ndio mjadala wa asili. Ndio mjadala wa asili, sio kuna miezi mingapi duniani. Mjadala wa asili kauona nani? Ndio mjadala wa asili, nani kaanza kuuona? Huo ndio mjadala wa asili. Kwa hiyo ni maeneo ya asabia, ili watu mgombane, mwachane, mtukanane. Unaweza kumpa mtu jambo ambalo halimuhusu. Huko kwa kina Ibn Abbas na Muawiya kulikuwa kuna BAKWATA huko? Utakuta BAKWATA haikuwepo. Huko kwa kina Ibn Abbas na kina Muawiya Uwahabi ulikuwepo? Uwahabi haukuwepo. Nyinyi makelele ya nini? Ndio utakuta haya makelele ya ujinga. Kwa hiyo ndio mazingira halisia. Kwa hiyo Mtume alikuwa anaondoa ubinafsi huu na anaita huo ni ujinga. Aliuliza, maadhi dawa tujahilia, hii ni dawa ya ujinga inatoka wapi? Innamal mu'minuna ikhwatun, waumini wote ni ndugu. Khilafu ndogo msitukanane. Hebu bakisha kila mtu abaki kwenye msimamo aliokuwa nao. Tukisoma mbele tunaweza tukakuta Mtume aliambia watu wasiswali mpaka wafike Bani Quraiza, ndio. Lakini kuna watu waliswali na kuna watu walikwenda wakaenda kuswalia kule, wametofautiana ujue hapo. Ingekuwa leo hapa kisema walioswali, ingekuwa Tanzania kisema walioswali watu wa BAKWATA au waliokosa walioswali hawa mawahabi, ndio, ili tupate kugombana na walioenda kuswali kwetu ingewaita BAKWATA, si ndio wamechelewa? Ingekuwa Tanzania tungeita hivyo. Lakini kuna watu waliswali pale pale Madina na kuna watu hawakuswali pale wakaenda kuswali Bani Quraiza. Walivyoulizana akasema wote wamepatia. Sawa. Sisi leo tunagombana na nini? Innamal mu'minuna ikhwatun, hakika si jambo jingine, ukweli ulivyo, Waislamu wote ni waumini wote ni ndugu. Tusije tukapambana kwa kasoro ndogo ndogo hizo zikatupelekea kutuweka mahala pagumu. Katika maelezo haya ni kutilia mkazo kuondosha ubinafsi. Kinachotutesa leo, tumetengeneza ubinafsi. Mkishakuwa binafsi, ndio ile aliyosema fainamu mtinna, inanuka inakuwa imeoza. Mkiwa binafsi mnaoza, mtagombana, mnaacha utaratibu, mnaenda nje ya utaratibu, kama ilivyo khilafu ya mwezi, khilafu za maulidi na khilafu nyinginezo. Tumeziingiza kwenye nafasi sio, mpaka tunaona ni ya Tanzania tu. Wakati ukisikia unasikia Yemen ya kuswali, sijui wapi wa kuswali, Yemen ya kufunga, sijui, lakini mtu bado anang'ang'ana hiyo itakuwa wewe unasubiri mwezi wa BAKWATA, na huko Yemen naye BAKWATA imefika, hatoi majibu. Mtu na ndugu yako usiwe adui kwake, muwe pamoja. Mtume aliweka wazi anna lasabiyati hiya min da'awa aljahiliya, Ubinafsi ni mambo ya wajinga, yani kutokubali hali halisi ni ujinga. Hali halisi khilafu ipo. Kuna mhadhiri mmoja aliwahi kusema hii tofauti iko Bongo tu. Shekhe mmoja akazungumza kwenye memba, wewe ndio shehe unaongea na watu hivyo, bado unachoongea hakina mantiki, hakina logic yoyote. Kwa sababu hasa zama za leo dunia hii iko wazi, watu wanajua taarifa zote. Wewe unasema kwenye memba unawaongopea watu ambao tayari wanajua, wanaona Kenya hawakuswali, wanaona Msumbiji hawakuswali, wanaona Yemen hawakuswali, wanaona Qatar hawakuswali. Wewe unaambia iko Bongo tu. Yaani kujitoa akili ndio hiyo unaambia wasabia ni kitu kinachoruka na ni ujinga, kwa sababu watu watakupima, watakuweka mahala kwako. Liyansuru rajulu akhahu dhaliman au madhuluman, amnusuru mtu ndugu yake, sawa amedhulumu au amedhulumiwa. In kana dhaliman falyanhahu fa innahu lahu nasr, kama ndugu yake anadhulumu amkataze, huko kutakuwa kumnusuru na adhabu ya Mungu. Wa in kana madhuluman, akiwa anadhulumiwa, falyansuruhu, amsaidie kutetea haki yake ili aipate. Fajala tanasub fi talabi alhaqi wal insaf, akajalia kunusuriana katika kutaka haki na kufanyiana uadilifu. Rabitul mafhumul jahili wa abtala, na akabatilisha mafuhumu ljahili, yale mafuhumu ya wajinga. Unsuru akhaka dhaliman au madhuluma. Umuhimu kwa kine nani? Ala duat, kwa wale walinganiaji, wa tulabu ilm, na wanafunzi, walfukaha, na wanawachuoni. Wametaja duatu, Duatu walinganiaji wengine kwa wajinga hawana elimu, Ni wataalamu wa kuongea, wanaweza kupita kuongea, sawa. Ndio maana wameanza kutaja duatu, ni daraja la chini hilo, duatu. Umeelewa Shada Maria? Duatu ni daraja la ngapi? La chini. Duatu. Ukitoka duatu wanakuja wale tulabu, yaani wanafunzi. Wakitoka wanafunzi wanakuja nani? Alulama, wanawachuoni. Wakitoka wanawachuoni wote, kila alienda shule mwanachuoni. Wakitoka hapo wanakuja wale alfuqahau, wale ambao wanafahamu mambo kwa dipu, sawa, ndio wanaitwa fukaha. Hawa watu ambao wanafahamu mambo kwa undani wake. Kwa hiyo makundi yako mangapi? Yako matano. Kundi la kwanza duatu, walinganiaji. Yeye anajua dua dini, anajua tu kutoa maelezo tu, lakini aliposoma ana porojo nyingi. Duatu. Alafu namba mbili kutoka chini anakuja nani? Tulabu ilmu, wanafunzi. Namba tatu alulama, wasomi. Sawa. Namba nne na mwisho wanakuja alfukahau, Wanakuja sasa wanawachuoni wale mabingwa wanaotambua mambo ndani nje, sio juu juu, sio unasoma matini tu. Matini hiyo ni ya wanafunzi na ya duat. Matini mara nyingi zinakuwa za duat, lakini hata mwanafunzi atakaangalie kile ndani ajue maana mufradat, neno hili kilugha lina maana hiyo. Ndio mwanafunzi asomeshwa hayo, tofauti na duat. Duat yeye anabwabwaja tu, akishasema akamaliza, oya oya, anaondoka. Duat kama mhamasishaji tu, sio mwanachama wala sio nani, shabiki tu, ndio hao maduatu wanapewa tahadhari. Ni muhimu kufanya nini? Fi takhallusi min al-asabiyya, wajiondoe katika ubinafsi. Wa dawatul muslimina ila nabidhiha, na wawalinganie Waislamu kuondoa. Tuone hizo farka zipo, hatuna sababu ya kugombania wala kufika hatua ukaongopa. Kama amara bidhalika Rasulullah, kama alivyoamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Walakinaha laysat mustahilat, kama vile suhba, kama vile Mtume alivyohimiza umuhimu wa upamoja, lakini si katika jambo la muhali. Wal ahmiyati alkabirati alaina, na kwa umuhimu wake mkubwa kwetu sisi, an nabdhula ma fi wus'ina, sawa, tuondoe ubinafsi kwa mujibu wa uwezo wetu, tuanze kuondoa ndani ya nafsi zetu kwanza kwa kadiri ya uwezo wetu.